Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na darasa letu ambalo linafungamana na masala ya kindoa, lakini tuliona tuanze kwanza na vitu vya mwanzo vya msingi kujua sheria kwamba ndoa yenyewe inakubalika kisheria au la, na tukaona pia ni jambo ambalo liko kisheria, ni tangu na tangu, na ibada hii ya ndoa itaendelea mpaka peponi. Lakini vile vile tukaona kwamba Uislamu ni jinsi gani ulivyohimiza na kusisitiza ya ndoa. Tukanukuu baadhi ya aya za Qur'an, ikiwepo wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala ta'ala aidan fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', oweni katika wale mnaowapenda, ma taba lakum minan nisa'i, katika wanawake, mathna wa thulatha wa ruba', oweni wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Kadhalika qala Allahu ta'ala wa ankihu al-ayama minkum was-salihin, waozesheni wale ambao hawana wake wakiwa ni wanaume, na wakiwa hawana waume wakiwa ni wanawake miongoni mwenu, wasalihina min ibadikum, na watu wema katika watumwa wenu, pia waozesheni. Wa imaikum, na wale ambao ni wanawake pia muwaozeshe. Yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, wakiwa ni mafukara hawana kitu, Allah subhanahu wa ta'ala atawatajirisha min fadlihi, katika fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye wasaa mkubwa na mwenye elimu. Surati Nuru aya ya 32. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ya ma'shara shabab man istata'a minkum libaa, enyi mkusanyiko wa vijana, man istata'a minkum libaa, yeyote atakayeweza miongoni mwenu baa, falyatazawwaj, basi naoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, hilo la kuoa linamfanya mmoja wenu aweze kuinamisha macho yake. Wa ahsanu lilfarij, na vile vile inahifadhi utupu wa mtu.
Waman lam yastati', na ambaye hatoweza, fa alayhi bisaumi, basi ni wajibu kwake kufunga. Fa innahu lahu wija, hakika kufunga kwake huko itakuwa ni kinga kwake. Hapa wakhtalafa alulamau fi lmuradi bilbaa huna ala qaulaini yarjiani ila maana wahidin, wametofautiana wanachuoni katika neno baa, lakini yote inarudi katika maana moja. Asahuhuma, iliyokuwa sahihi zaidi ya maana hizo mbili, anna almurada maanaha alughawi wa huwa alijimau. Kilugha hapa maksudio yake ni tendo la ndoa, alijimau. Fataqdiruhu man istataa minkum alijimaa liqudratihi ala muanihi, kwa kukadiriwa sasa yeyote atakayekuwa anaweza miongoni mwenu tendo la ndoa, liqudratihi, kwa uwezo wake, ala muanihi, wa matumizi, yani tendo la ndoa analo uwezo, lakini ili aoe awe na uwezo wa kimatumizi anayoweza kuihudumia hiyo ndoa. Wa hiya muanu nikahi, nasema nayo ni matumizi ya ndoa, mahitaji ya ndoa. Falyatazawaj, basi na aoe. Waman lam yastati aljimaa liajzihi ani muanihi, na ambaye hawezi tendo la ndoa kwa kushindwa kwake matumizi, mahitaji ya kuihudumia, fa alayhi bisaumi, huyu sasa anatakiwa afunge. Yani quwwatu rujula anayo, nguvu anazo, lakini sasa kuihudumia ndio hana. Liyadfaa shahawatahu wa yaqtaa sharra maniyihi, ili kuzuia matamanio yake na kukata shari ya manii yake. Kama yaqtauhu liwijau, kama inavyokata wijau. Wala hadha alqauli, na kwa kauli hii waqa alkhitab, ndiyo ambayo imekuja khitab maa shubban alladhina hum madannatu shahawati nisai, imekuja khitabu kusemeshwa vijana ambao ndio madhanna, ndio wenye kudhaniwa kwamba ni watu ambao wenye matamanio na wanawake. Wala yanfakuna anha ghaliban, mara nyingi vijana hawawezi wakaepukana na hilo. Kwa hiyo hii ni kwamba anayeweza jimai kwa maana ya kwamba anaweza matumizi ya kuihudumia hiyo ndoa, basi naoe. Walqaulu thani almuradu huna bilbaa muani nikahi, hapa wanasema maksudio ni matumizi ya ndoa tu. Sumiat bismi ma yulazimuha, imeitwa kwa jina ya yale ambayo yanalazimu. Wa takdiruhu man istataa minkum muana nikahi, kwa hivyo basi inakadiriwa ya kwamba atakayeweza miongoni mwenu muana nikahi, mahitaji ya ndoa, falyatazawaj, basi naoe. Waman lam yastati'aha, na ambaye hatoweza, falyasum liyadfa shahawatahu, basi na afunge ili kuzuia matamanio yake. Waladhi hamala liqailina bihadha ala hadha, na kilichowabeba wasemaji, kilichowapelekea wasemaji wa hili kusema hivi, annahum qalu, kwamba wao wamesema qauluhu sallallahu alaihi wasallam, waman lam yastati fa alayhi bisawm, kwamba asiyeweza basi juu yake funga. Qalu walajizu anil jimai, na mwenye kushindwa jimai la yahtaju ila saumi, hahitaji funga, hahitaji nini? Funga. Lidafu shawa, kwa ajili ya kuzuia matamanio. Fawajaba taawilu libaa, basi ikawa ni wajibu kutafsiri neno baa ala almuani, iwe ni mahitaji, ni matumizi.
Waajaba alawwalun, wale wa mwanzo sasa ambao walisema anayeweza tendo la ndoa na kwa kuweza matumizi, wakawajibu bima qaddamnahu, kwa yale tuliyoyatanguliza bil qawli alawwal, wa huwa anna taqdirahu man lam yastati aljima' li'ajzihi an mu'anihi, mtu ambaye hawezi jimai kwa kushindwa kwake mahitaji, kwa kushindwa kwake nini? Mahitaji. Wa bilmaddi, na kwa ziada, wa huwa muhtaju ila aljimaa, na hali ya kuwa yeye anahitajia jimai, anahitajia tendo la ndoa, lakini sasa hawezi matumizi ya ndoa, hawezi kuitumikia. Fa alayhi bisaumi, basi ni wajibu kwake kufunga. Wanachuoni wakawa wanaelezea neno alwijau ni kama ng'ombe anapokuwa ameasiwa, anakuwa amekosa matamanio, kuvunjwa vunjwa au kutolewa zile korodani. Walmuradu huna anna sauma yaqtau shahwa, kwamba funga inavunja shahwa na inavunja shari za manii, kama yafaluhu liwijaa, kama ambavyo wijaa inafanya kwa ng'ombe ambaye ametolewa korodani. Wa fi hadha alhadithi al-amru binikahi, katika hadithi hii kuna amri, amrisho la ndoa, la kuoa, liman istata'ahu, kwa yule anayeweza, wataqat ilaihi nafsuhu, na nafsi yake ikawa inahitajia hilo. Wa hadha mujma'u alaihi, na hili ni lenye kukubalika kwa wote. Lakinahu indana, lakini kwetu sisi, wa inda alulamai kafa, na kwa wanachuoni wote, amrun nadbu, ni jambo la sunna, la ijabu, sio jambo la wajibu. Huku kuoa ni jambo la sunna, sio jambo la wajibu. Fala yalzamu tazawuj, basi haito lazimu kuoa, wala tasarri, wala kuoa mateka au mtumwa. Sawaun khafa la'nata, ni sawasawa ameogopea zinaa am la, au hajaogopea zinaa. Hadha madhhabu lulamai kafa, haya ndio madhehebu ya wanachuoni wote. Wala yulamu ahadun, wala haijulikani yoyote aujabahu, ambaye amewajibisha, illa Daud, isipokuwa Daudi, wa man wafaqahu min ahli dhahir, na yule mwenye kumwafiki wa katika watu wa dhahir. Naam. Baada ya hayo akaleta tena an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathatu haqqun ala Allahi aunuhum, watu watatu ni wajibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwasaidia. Yani Mungu amejiwajibishia yeye kuwasaidia hao watu watatu. Almujahidu fi sabilillah, mtu ambaye anapigana jihadi katika njia ya Allah. Walmukatib alladhi yuridu aladaa, na mtu ambaye ameandikiana anataka kutekeleza. Yani kuna mtumwa ambaye amekubaliana na bosi wake atakuwa analipa kidogo kidogo, labda kila mwezi kiasi fulani, mwezi kiasi fulani, mpaka ajikomboe katika ile aliyokuwa amenunuliwa. Kwa hiyo ikiwa mtu atamsaidia huyu kutekeleza hilo, manake Allah pia atakuwa tayari kumsaidia mtu huyu. Wanakihu alladhi yuridu al-ifaf, na muoaji ambaye anaoa kwa lengo anataka kujihifadhi asiingie katika machafu. Kwa hiyo hii inaonyesha Uislamu unahamasisha, unatia raghaba ya watu kuoa. Baada ya hayo tuangalie ahadafu zawaj al-islami, malengo ya kuoa au malengo ya ndoa ya Kiislamu. Kwa nini watu wanaoa? Sababu watu wengi wanaoa Lakini hawajui malengo ya kuoa. Inaweza kuwa wanaoa kwa sababu amekuwa, anaoa kwa sababu amekuta baba yake ameoa, ameoa kwa sababu kaka zake wote wameoa, kwa hiyo lazima na yeye aoe tu. Kwa hiyo ni vizuri kwa mtu ambaye ni Muislamu kufahamu malengo. Ukishaelewa malengo ni vizuri na utakuwa unaweza kuyatetea na kuyalinda malengo hayo. Anasema inna zawaja alislami lahu ahdafu adida, hakika ndoa ya Kiislamu inayo malengo mengi, sio moja, ina malengo mengi. Minha, moja katika malengo hayo baqau naui linsani, ni kubakia aina ya kibinadamu. Na ukienda katika maqasidu sharia, makusudio ya sheria ambayo tuna adharuriyatu na alhajiyatu wa tahasiniyatu. Katika sheria zote za Kiislamu zinapokuja lazima zilenge katika haya mambo matatu. Ima jambo hilo linalozungumzwa liko katika adharuriyatu, au liko katika alhajiyatu, au liko katika tahasiniyatu. Sasa miongoni mwa mambo ambayo ni dharuriyatu, haya yakikosekana katika ulimwengu, katika maisha yetu, ina maana maisha hakuna. Mambo hayo dharuriyatu alkhamsu, ambayo ya dharura ni mambo matano. Moja ni adinu, mbili anafsu, tatu anaslu kizazi, alafu nne alaqlu, tano mali. Kwa hiyo tukikosa dini, yani wanadamu wote wakikosa dini, maanake watakuwa kama wanyama, na huko akhera wataenda motoni, maanake wamekula hasara. Lakini pia ikiwa hakuna nafsi, maanake hakuna maisha. Kama hakuna watu hakuna maisha. Lakini chini ya nafsi kuna kizazi, na kizazi kinapatikana kwa kuwepo ndoa. Kwa hiyo ndoa ndiyo inafanya kizazi kiwepo, watu waendelee kuwepo. Maanake wakigoma wanaume kuoa na wanawake wakagoma kuolewa, ina maana tunasubiri tu wale waliopo sasa wafe wamalizike, na ndio itakuwa ni mwisho tena, hakuna kizazi kingine. Kwa hiyo jambo la kuoa linafanya kubakisha aina ya binadamu iendelee kuwepo. Wadhalika bihifdhi nasli, na hilo ni kwa kuhifadhi kizazi, wastimrariyatihi, na kuendelea kwake, liyatatabaa imaru lardhi, ili kuendelea kuimarika kwa ardhi, abra lajyal, kwa kuwepo generation, kizazi na kizazi. Wa hadha huwa maana qauli llahi taala, na hii ndiyo maana ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi ni mwenye kuumba au kujalia katika ardhi hii khalifa, kwa maana ya mtawala. Suratul Baqara aya ya 30. Kwa hiyo malengo ya ndoa ni kuendeleza kizazi, kuendeleza kupata watoto, kuendeleza uwepo wa binadamu. Ndio maana tunasema katika muamala, katika kufunga ndoa au aqdu nikah si sawa na aqdu nyingine yoyote, sababu hata ukawa mfanyabiashara mkubwa huwezi ukazalisha mtoto kwenye biashara yako. Unauza magari lakini huwezi kuzalisha mtoto kwenye gari. Unauza mchele huwezi ukatoa mtoto kwenye mchele. Unauza ndizi, mfanyabiashara mkubwa, lakini huwezi kupata mtoto kwenye ndizi. Ni lazima ukubali kuoa, ndio utapata binadamu, ndio utapata mtoto. Qala Ibn Kathir, ay qauman yakhlufu ba'duhum ba'dan, yani watu ambao wanakuja baada ya wengine, qarnan baada qarnin wa jilan baada jilin, Karne baada ya karne na kizazi baada ya kizazi, kama qala Allahu ta'ala, wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi, yeye ndio ambaye amewajalieni ninyi kuwa ni makhalifa wa ardhi. Waqala wayaj'alukum khulafaa al-ardi, na atawafanyeni ninyi kuwa ni makhalifa wa ardhi. Waqala aidan walau nasha'u laja'alna minkum malaika fil ardi yakhlufun, na lao tungetaka tungejalia miongoni mwenu malaika katika ardhi wakawa wanabadilishana. Lakini sasa malaika hawazai, wanadamu ndio wanaozaa, malaika hawazai. Waqala fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakaja baada yao, baada ya watu wema, kizazi ambacho hicho kizazi ni kiovu, kinafuata matamanio, kinaacha kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni lengo kubwa au lengo la kwanza katika ndoa, katika malengo ya ndoa. Thaniyan, atahasinu lilzaujaini min alwuqu'i fi radhila, ni kinga, kuoa ni kinga kwa wanandoa wawili katika kutumbukia katika mambo ya kipuuzi, mambo machafu, mambo mabaya, katika mambo ya kijinsia, mambo yaliyokuwa ya haramu. Kwa hiyo kuoa inazuilia watu kutokwenda nje ya mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa hasa katika mambo ya kijinsia. Kwa hadithi tuliyoinukuu pale mwanzo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ya maashara shabab man istataa minkum libaa falyatazawwaj, enyi mkusanyiko wa vijana, yeyote atakayeweza baa miongoni mwenu, anayeweza baa, falyatazawwaj, basi na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, hilo litamfanya yeye ainamishe macho. Yaani wanawake wamemwagwa sasa hivi wako nje mabarabarani, lakini ukiwa unayo wa kwako, ukiona wa nje utasema ninayo wangu, lakini kama hauna wa ahsan lilfarij, na vile vile inahifadhi utupu, usiende sehemu ambayo sio. Waman lam yastati fa alayhi bisawm, na ambaye hatokuwa na uwezo huo basi ni wajibu kwake kufunga. Fa innahu lahu wijaun, kwani katika hilo atakuwa amepata kinga. Kwa hiyo lengo la pili, na ndio maana katika muamala huko utakavyoona kwamba kila mmoja anatakiwa ajitume, ampe huduma mwenzake ili asiweze kufikiria vya nje, aweze kudumu katika ndoa kwa sababu huduma anaipata. Sio mwanaume wala si mwanamke. Kumridhisha mwenzako ni katika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni katika ibada. Thalithan, tarwihu nafsi. Anasema kule kuoa ndoa inaistarehesha nafsi. Watahasilu almuanasa, na kupatikana kuliwazana. Almuanasatu watahasilu almuanasati laha bimujalasati zauja wa nadhari ilaiha, kwa kule kukaa na mke na kule kumwangalia, kumtazama, wa mulaabatiha, na kucheza naye. Kwa hiyo kucheza na mke ni katika mambo ya kipuuzi, lakini ndio ni katika mambo ambayo sheria imeruhusu. Kuna vitu ambavyo ni vya kipuuzi puuzi, lakini sheria imeviruhusu kwa sababu ya manufaa, vina maslahi. Kwa hiyo wahadha yuaddi ila irahati alqalbi, na hii inapelekea kwenye kuupa raha moyo. Wa taqwiyatihi ala alibada, Na kuufanya moyo uwe na nguvu ya kufanya ibada. Falmalalu min tabiati nafsi linsania, kuchoka ni katika tabia ya nafsi ya mwanadamu. Kuchoka ni katika tabia ya nafsi ya mwanadamu. Nasema wahadha wahia tanfiru anil haqi, na nafsi ya mwanadamu huwa inakimbia kuiacha haki, kuikataa haki. Lianahu ala khilafi tabiatiha, kwa sababu haki iko kinyume ya tabia ya nafsi, yani nafsi haipendi. Falau ukrihati ala an tudawima ala al-umuri allati tukhalifu tab'aha jamahat, asema lau kama itaendelea kukarihishwa, kulazimishwa, kutenzwa, kudumu kwa mambo ambayo yanaikhalifu nafsi, yanaenda kinyume na nafsi inavyotaka, jamahat, anasema tamaradat, basi nafsi hii itafanya ujeuri, itaanza kupetuka mipaka. Kwa maana hiyo basi nafsi inatakiwa angalau wakati fulani ipumzishwe, na katika kule kupumzishwa ndio huku kufanya tendo la ndoa au kuwa katika tendo la ndoa ndiyo sehemu ya kuiburudisha nafsi na kustarehesha moyo, ufanye uwe imara na madhubuti katika kurudi kwenye ibada, kupata nguvu nyingine. Kwa hivyo anasema wayambaghi an yakuna linufusi almuttaqin, anasema na inatakikana basi kwa nafsi za watu ambao ni wacha Mungu, mubahatun, wawe na vitu ambavyo ni mubahu, ambavyo ni halali, yastarihuna biha, wanastarehe navyo. Walihadha qala alkhaliqu tabaraka wa taala, na kwa ajili hii akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi khalaqakum min nafsi wahida, yeye ndio ambaye amewaombeni ninyi kutokana na nafsi moja, wajaala minha zawjaha, na akaiumbia nafsi hiyo mwenzake, liyaskuna ilaiha, ili kupata utulivu. Al-A'raf aya 189. Waruya an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qawluhu, anasema rawahu alquluba saa, zipumzisheni zistarehesheni nyoyo lisaa, fa innaha idha ukrihati amiyat, kwani nafsi hizi zinapotenzwa nguvu, zinapokuwa zinalazimishwa kwenye haki kila wakati kila muda, basi zinakuwa vipofu, zinakuwa tena hazioni haki. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu inatakiwa ipumzishwe, na katika kupumzishwa huku ni kufanya mchezo wa kitandani. Huu mchezo ulifanywa na manabii. Kwa hiyo kama manabii waliweza kuufanya, kwetu sisi mimbabi aula, ni katika mlango ambao ni aula zaidi kufanya hivyo, ili kuweza kustarehesha moyo na kuupa nguvu ya kufanya ibada. Lengo la nne anasema faraghu qalbi rajuli min tadbiri shu'uni almanzil, yani kupumzisha moyo wa mwanaume na kupangilia mambo ya nyumbani. Watakafulu bi ashghali tabkhi, na vile vile kupata udhamini wa mambo ya kupika, kwamba mwanaume anapokuwa ameoa anaachia majukumu ya upangiliaji wa mambo ya nyumba na vile vile mambo ya kiupishi, kufagia, kutandika kitanda, watandhifu alawani walmalabisi, kufua nguo, kuosha vyombo, watahayiatu lasbabi almaisha, na kuandaa sababu za kimaisha. Fayuwajihu nashatahu, hivyo mwanaume yeye ataelekeza fikra zake na shughuli zake ila alamali au ilmi, kufanya kazi au elimu, kutafuta elimu. Kwa hiyo bila shaka mwanaume anapokuwa ana mke nyumbani, mke anasimamia hayo majukumu, basi anapata chansi ya yeye mwanaume kutumia muda wake kutafuta elimu na kufanya kazi, Na hapa ndipo inahitaji mwanaume apate mwanamke ambaye ni mwema, atakayeweza kusimamia majukumu ya nyumbani na kuweza kusimamia watoto kama ambavyo inatakikana, na ili mume pia aweze kufanya yale yanayowajibika kwake yeye. Kwa hiyo ni vipi basi imagine kwamba anasema ni kuifanyia jihadi nafsi, ni kupambana na nafsi yako wewe, watarwiduha ala an turaiya watatawalla masaliha ghairihi, na kuizoesha nafsi kuchunga na kutawalia maslahi ya wengine, kusimamia maslahi ya wengine. Wa an taquma bihuquqi zauja wal auladi, na kusimamia haki za mke na haki za watoto. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa ameoa anapata zoezi kuweza kusimamia maslahi ya nani? Maslahi ya wengine, kama maslahi na haki za mke na haki za watoto. Wa antusina tarbiyatahum, na kufanya vizuri katika malezi ya watoto. Wa antasbira ala akhlaqi zauja, na kuwa na subira juu ya tabia za mke. Maa sa'i fi islahi haliha, pamoja na kuangaika kuitengeneza hali yake. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa anapambana, kwa sababu tunajua wanawake wana upungufu wa akili na wana upungufu wa kuwaza, hawako kama sisi. Mwanaume ndio maana amepewa jukumu la kusimamia, na katika kumsimamia mwanamke inatakiwa baadhi ya mambo mengine uyasamehe. Kama ana makosa 10, basi samehe makosa angalau 3 au nusu yake, mengine umwachie kwamba ionekane kwamba huu ndio upungufu wake. Lakini ukitaka kila kosa umfuatilie, maanake na wewe utakuwa na akili ya kike, maanake hamjaachana. Ni sawa na mtoto mdogo anapofanya ile michezo yake, unampiga kila akifanya mchezo unampiga, kila akifanya mchezo unampiga, maanake na wewe una akili kama za mtoto. Kama wewe ungejua kwamba huyu ni mtoto na wewe ni mtu mzima, basi umpe nafasi mtoto baadhi ya mambo mengi afanye, kwa sababu ndio umri wake unamruhusu na ndio akili yake. Kwa hiyo ukifanya kama anavyofanya yeye, basi na wewe utakuwa kama mtoto. Wa irshadiha ila tariqi dini, na kumwongoza huyo mwanamke katika njia ya dini. Sio namuweka mwanamke tu hasomi dini, hajifunzi dini, kuhudhuria mihadhara hakuna nini, alafu unalalamika mke hanitii, hanisikilizi, anakuwa ni mtu wa vikoba na nini. Wa kullu hadha min al-a'mali al-'azima, na haya yote ni katika matendo matukufu kabisa, alfadli na yenye fadhila. Famasuliyatu rajuli an baitihi masuliyatu riaya, masuulia ya mwanaume kwenye nyumba yake ni masuulia ya uangalizi wa wilaya na utawala. Wa zaujatu wal auladu raia, mke na watoto ni raia wako. Wa fadlu riaya adhimun, na ubora wa uangalizi ni jambo ambalo ni kubwa na ni jambo ambalo ni tukufu. Falaisa min almaaquli, haiwezekani kuingia akilini an yatasawa alladhi yashtaghilu biislahi nafsihi, yule ambaye anashughulika na nafsi yake tu fakat, maa alladhi yashtaghilu biislahi nafsihi wa islahi ghairihi, ikawa sawa na yule anayeshughulikia nafsi yake na nafsi ya wengine. Kwa kifupi, hawawezi wakawa sawa mtu mwenye mke na watoto anayesimamia malezi ya watoto na mke wake na yule ambaye anahangaika na nafsi yake bachelor, barobaro ambaye hajaoa, akiingia kwa mama ntilia kisha kula anaenda kulala, ndio habari imekwisha hiyo. Kwa hiyo hawawezi wakawa sawa kwenye kufikiri kimawazo na vile vile hata katika kule kupangilia mambo hawawezi wakawa sawa. Kwa hiyo mtu aliyeoa amebeba majukumu na ndio anatakiwa asimamie majukumu, na tutakuja kuona kuwa mwanaume asiyesimamia majukumu huyu hajawa ni mwanaume, huyu bado ni kijana analelewa na mke. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.